Wakati bado kukiwa na hisia mseto kuhusu masuala ya raia wa Tanzania wanaoishi nje ya nchi juu ya uraia pacha, serikali ya Tanzania imesema iko katika hatua za mwisho za maandalizi ya kuwapatia hadhi maalumu diaspora wenye asili ya Tanzania na uraia wa nchi nyingine. Akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2023/2024, waziri wa wizara hiyo Dr. Stergomena Tax amesema wizara ilikusanya maoni toka kwa wadau mbalimbali ikiwemo na diaspora wenyewe na tayari wamejumuishwa ili kutekeleza matakwa ya kisheria yanayokwenda kumtambua mwanadiaspora.
Imeendelea kutengeneza mazingira wezeshi ili kuhakikisha na kuwezesha ushiriki wa Tanzania wanaoishi nje ya nchi, yani diaspora, kushiriki na kuchangia katika maendeleo ya taifa lao na kuwatatulia changamoto walizonazo, lakini kuwawezesha kunufaika na fursa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, napenda pia kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa wizara imekamilisha maandalizi ya mfumo wa kidijitali wa kukusanya na kutunza taarifa ya diaspora, yani Diaspora Digital Hub. Mfumo huo ulizinduliwa tarehe 22 Mei na utaiwezesha serikali kupata takwimu sahihi za idadi ya diaspora, mahali walipo, ujuzi na uzoefu walionao. Mfumo huo pia utawezesha diaspora kupata taarifa kuhusu fursa na huduma mbalimbali zinazotolewa na sekta ya umma na sekta binafsi hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa kwa kutambua umuhimu wa diaspora na ili kutoa fursa zaidi, wizara iko katika hatua za mwisho za maandalizi ya kuwapatia hadhi maalum diaspora wenye asili ya Tanzania na diaspora wenye uraia wa nchi nyingine. Nia ya serikali ni kuhakikisha kuwa diaspora hawa wa Kitanzania wanapata fursa na huduma mbalimbali nchini. Maoni hayo yameainisha maeneo yaliyopendekezwa kuwa sehemu ya hadhi maalum ambayo tayari yamekwisha fanyiwa kazi, na tuna imani kwamba kufika mwisho wa mwaka huu wa fedha hadhi maalum hii itakuwa tayari na imekwisha.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge wameendelea kukinzana juu ya suala la uraia pacha, huku wengine wakionya serikali hususan katika maeneo ya mgawanyiko wa ajira.
Lakini pia naipongeza wizara kwa kuwa katika hatua za mwisho za maandalizi ya kuwapatia hadhi maalum watu wenye asili na nasaba ya Tanzania ambao wameacha kuwa raia wa Tanzania baada ya kuchukua uraia wa nchi nyingine. Hiyo itakuwa ni hatua muhimu ya kuondoa usumbufu na changamoto za watu hao wanazozipata hasa wanaporejea nyumbani kuja kuona ndugu zao au kufanya shughuli nyingine. Hili la hadhi maalum ndilo lenye mwafaka hapa Tanzania. Na mimi nasema ni bora, kama wanavyosema Waswahili, ni bora kenda mkononi kuliko kumi porini. Sasa tuna kenda mkononi ambao ni hadhi maalum. Mimi ningeomba Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, lakini pia Wizara ya Mambo ya Ndani ikamilishe jambo hili ili hawa wenzetu waweze kupata hadhi maalum na waondokane na usumbufu.
Nikiongelea kwa upande wa masomo, wako vijana ambao wanapata fursa za masomo na wanapata fursa za scholarship kwa maana ya ufadhili wa masomo, lakini vijana hawa wanapoomba visa wanapata changamoto na wanajikuta wananyimwa visa. Sasa wanaponyimwa visa wakati wamekidhi vile vigezo vya msingi, kijana huyu anakuwa hana pa kwenda. Mimi napendekeza wizara hii ione namna gani ambavyo itasaidia vijana ambao wanakidhi vigezo vya msingi wasinyimwe fursa ya kupata masomo nje ya nje pasipo sababu za maalum.
Huyu mtu ambaye kwa kimungu kabisa amezaliwa kuwa Mtanzania na baadaye ameamua kwenda kusaka fursa, na kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 17 namba 1 inasema hivi: kila raia wa Jamhuri ya Muungano anayo haki ya kwenda kokote katika jamhuri na kuishi katika sehemu yoyote, kutoka nje ya nchi na kuingia, na pia haki ya kufanya kazi na kadhalika. Sasa mimi nimekaa hapa, mmenisomesha, nimeamua kwenda kutafuta kazi Afrika Kusini, nimepata. Lakini kule Afrika Kusini kuna haki fulani, ili uzipate lazima uchukue mambo yao fulani. Kitendo hicho kinaninyang'anya haki yangu ya kimungu ya kuwa Mtanzania. Kwa sababu gani? Kwa hiyo ukisoma nchi nyingi ambazo zinapinga hazitaki uraia pacha, zipo hata Sweden. Lakini kitu kimoja ambacho wamekilinda ni kulinda haki ya uraia wa watu wao. Kwa hiyo akachukua uraia wote, lakini wewe ni Mtanzania, wewe ni Msweden, wewe ni Mwingereza, ila wao wenyewe hawatamta mwingine. Kwa hiyo hakuna mtu anayezungumzia hapa kwamba eti atoke Mtu kutoka nchi nyingine aje apewe uraia wa Tanzania. Hiyo hatulipiganii. Tunachopigania na kinachozungumzwa hapa, kwa nini turuhusu Mtanzania apoteze haki yake ya kimungu kwa sababu tu ameenda kutafuta fursa katika nchi nyingine?
Wizara hiyo hii leo imeidhinishiwa na bunge kiasi cha shilingi bilioni 247 milioni 971 na laki 5 na 24 elfu. Asia Gamba, Mwanzo TV.